Kamanda, tumefanikiwa kuchukua fomu. Fomu hii ni ya nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kisarawe. Nina hakika kabisa mmeiona, sio? Mimi nimeingia ndani na viongozi wangu wa chama, tumefuata taratibu zote na fomu wametukabidhi, sawa sawa. Jukumu lililobaki ni kuijaza vizuri, na niwahakikishie tu wanahabari na wananchi wa wilaya ya Kisarawe kwamba tutakwenda kuzijaza hizi fomu vizuri na tutazirejesha. Baada ya hapo, niwaombe wakazi wa Kisarawe na wananchi kwa ujumla kwamba ninawahakikishia nitashiriki kwenye kampeni za uchaguzi huu kwenye nafasi ya ubunge vizuri. Nitafanya kampeni kistaarabu, nitatumia lugha nzuri za kuwaunganisha wakazi wa Kisarawe, na nina uhakika kwa hali nilionayo, nguvu, maarifa, nitaleta tija kwenye wilaya ya Kisarawe. Hata hivyo, hii ni haki yangu ya kimsingi. Niwaombe wakazi, vijana wenzangu, wazee, kwamba chaguzi ni sehemu ya kuonyesha hisia zetu, ni sehemu ya kuonyesha nini tunakihitaji kwenye jimbo la Kisarawe. Sawa sawa. Mwisho, japo sio kwenye umuhimu, ninaamini pengine yupo ambaye na yeye atachukua fomu kupambana ama kutaka kupata nafasi hii ya ubunge. Of course ubunge uko wazi Kisarawe, hakuna mbunge mpaka sasa, sio? Ninawakaribisha, ninawahakikishia kwamba tunaenda kuichukua jimbo la Kisarawe, na ninaamini yupo mgombea labda wa chama kingine, hasa sasa Chama cha Mapinduzi, anawezekana akawa yupo kakaangu Jafo. Najua anapendwa na Mheshimiwa Rais. Sasa hii ni nafasi yetu wana Kisarawe, kwamba Jafo tumwache, rais atamteua kwenye nafasi ya TAMISEMI, atakuwa waziri. Sisi tumchague mbunge wa jimbo la Kisarawe, sawa sawa. Itakuwa faida kwetu sisi kwamba tutampata kaka Jafo akiwa waziri, lakini pia mtampata mbunge anaishi Kisarawe, anasikiza kero za wananchi wa Kisarawe na atawahudumia wananchi wa Kisarawe, sawa sawa. Kwa hiyo hii ni faida, msiichezee. Mheshimiwa Rais anatupenda sana, anampenda mbunge, anampenda waziri, na wako mawaziri ambao sio wabunge, sio? Kwa hiyo sisi tukamchague mbunge, Mheshimiwa Rais amteue waziri, sawa sawa. Nadhani mnamuona kakaangu yuko busy sana na mambo ya kitaifa, sio? Sasa tunahitaji mtu ambaye atagusa maslahi ya wakazi wa Kisarawe. Tuna changamoto kubwa, kwa mfano maji, tuna kata 17, maji yametatuliwa kwenye kata moja, sio? Tuna changamoto ya ardhi, migogoro mingi ya ardhi, na yeye anafahamu na wananchi wa Kisarawe wanafahamu. Sasa ili tumsaidie Mheshimiwa Jafo, lazima mumchague mtu ambaye atagusa changamoto zenu, mawazo yenu, fikra zenu kwenye jimbo la Kisarawe. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mungu awabariki, tuko pamoja. Peoples.